وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صادق الوعد الأمين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه المجاهدين الصادقين المؤمنين المحتسبين الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. رضي الله تعالى عنهم وأرضاهم أجمعين. فيا أيها الإخوة الكرام الأحبة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله حيث أمرنا في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اللهم اجعلنا من المؤمنين المتقين. أحبتي في الله، يقول الله تبارك وتعالى: وأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. يشقى الإنسان عندما ينسى أنها دنيا. يقول الله تبارك وتعالى: أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل. وبعد هذه الحياة عليك أن تعلم أنك وتتأكد أنك ستموت، وأن الدنيا لن تحزن عليك، وحركة العالم كلها مستمر. وظيفتك سيأخذها غيرك، وأموالك ستذهب إلى الورثة، وأنت ستحاسب عليها. يا حسرة، الإنسان يأتي إلى الدنيا بدون شيء، يأتي إلى الدنيا بلا شيء، ثم يسعى وراء كل شيء، ثم يترك الدنيا ويرجع بدون شيء، ثم سيحاسب عليها كل شيء، عليه كل شيء. أحبتي في الله، فعلينا أن نعلم أن هذه الدنيا، ونعلم أن محن الزمان كثيرة لا تنقضي، وسروره يأتيك كالأعياد. نسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا لما يحبه ويرضاه. Wapenzi waumini, khutba yetu ya leo ni nasaha ya ukumbusho, na hasa tukilenga vijana, na labda wengi wangefikiria leo twazungumzia New Year, lakini ni kitu kimekariri na kila mmoja wetu anajua kwamba sisi ni Waislamu, kwamba mimi ni Muislamu, mimi si pasta wala si nani, kwa hivyo sina wala kasisi, kwa hivyo hakuna ushirikiano wako na sherehe za kidini nyingine zozote. Lakini linalotakikana, kwa nini watu walisahau hili? Ni kule wanadamu wanaposahau kwamba hii ni dunia, na dunia hii kiasi utakavyoisahau kazi yake hii dunia, ndiyo hutobali kufanya chochote katika maovu ya dunia. Lakini utakapoipuza dunia na ukaitambua vizuri, basi utaangalia kila unalolifanya katika dunia yako ukijiuliza, je, lamridhisha Mola wako? Katika mambo yanayosikitisha katika maisha ya wanadamu leo katika dunia, nuratibu sarira, kila mmoja wetu na labda Atakasirika atakapoingia kwenye bedroom yake akute kitanda chake hakikutandikwa vizuri. Tunazitengeneza vizuri vitanda vyetu vya kulala, na vile vile rumu zetu tunazipatia nubaridu, tunazipa baridi zile rumu tunazolalia, nubaridu alghurfata linalama, ili tupate kustarehe. Kwa nini? Lilmautati saghira asughra, wataka rumu yako iwe imetandikwa vizuri, rumu iwe na baridi mzuri, lakini wajua unachokifanya, waingia kwenye kifo. An-naum huwa al-mautatu sughra, usingizi ni kifo kidogo cha kila leo unakipambana nacho, ili uwe kila usiku una wakati wa kukumbuka kifo kikubwa. Sasa kila mmoja hufurahia akienda kulala sehemu mzuri yenye baridi mzuri, ili apate usingizi mnono mzuri, lakini maana yake ili ukipate kifo vizuri. Kuna wanaolala hawaamki, wanaamka asubuhi ni maiti. Wewe ukarejeshewa uhai ili umwambie Allah, alhamdulillahi alladhi ahyana ba'dama, namshukuru na kushukuru Allah, umenihuisha baada kuwa ulikuwa umenifisha. Kuna wenzangu hawakuamka tena, wameendelea na mauti. Usingizi wako kila leo wa kufundisha wapi unaelekea. Lakini la kusikitisha kwamba haratabna amalana, kama tunavyozitandika vitanda vyetu vizuri, tunazipangia amali zetu vizuri. Wa hal nubaridu quburana, na tunayapa baridi makaburi yetu. Unaipatia, unaweka AC kwenye rumu yako iwe na baridi, lakini utaihama hii rumu. Kuna siku utaiacha hii rumu, watalala wengine. Lakini je, umejiuliza kaburi ambalo ndiyo mashukio yako umeliwekea baridi? Hal nubaridu quburana, makaburi yetu tumeyapatia tukayaekea baridi ambayo linanama, ili tuweze kufurahia na kuenjoy bil mautati kubra, kwa mauti ya kudumu makubwa yatakayokuja. Haya ya usingizi ni masaa. Kuna mauti ndugu zetu masahaba ni miaka 1445 wamelala kwenye kaburi hizi. Kama hawakuiweka baridi mzuri, wanapambana na joto. Umejiuliza wewe, umejiwekea uko hai? Ndio Hasanul Basri rahimahullah siku moja alimuona mzee mmoja ashughulika sana katika kuzika. Alitengeneza lile kaburi, ameondoka pale, nguo zake zimechefuka. Akajua bila shaka huyu aliyekufa ni mtu wake. Na hii ndiyo katika miujiza ya mwanadamu aliwekewa na Allah aweze kurudi nyuma, ni katika mazishi. Mtu wako hutaki hata vumbi limkaribie, lakini akifa wewe ndio utakuwa wamshindilia mchanga. Ulikuwa hutaki agusike, hutaki akitoka na nguo umwambia, baba, hii nguo inchefuka bwana, badilisha bwana. Lakini akifa yule unayempenda, wewe ndio utakita kwenye lile kaburi. Unavombandika unaona bado. Jamani, tuacheni mchezo na dunia hii. Dunia Allahu tabarak wa taala sema, araditum bil hayati dunya, hivi nyinyi mmeridhika na uhai wa dunia, minal akhira, kuliko uhai wa akhira ambao kwamba khairun wa abqa. Uhai wa akhira ni bora wenye kubakia. Kwa hivyo maridhika na uhai wa siku chache tu hizi. Fama alhayatu dunya fil akhirati, haukuwa uhai wa dunia ukiulinganisha na akhira. Fama mata'ul hayati dunya Fil akhirah, hazikuwa zile starehe unazoonja katika uhai wa dunia, fil akhirati, ukilinganisha na akhira, illa qalil, ila Allah sema ni chache sana. Kwa hivyo kama unavyojitahidi kutengeneza starehe za dunia, nyumba yako iwe vizuri, iwe na kila furaha na anasa, litengeneze sana kaburi lako. Na kaburi halitengenezwi kwa kununua, la, kaburi latengenezwa na amali zako. Yale matendo yako mazuri ndiyo yatakuwa rafiki bora ndani ya kaburi lako. Ndiyo mmoja alokaa kwa mwalimu miaka 30, miaka 30 huko kwa mwanachuoni, akaulizwa, yule mwalimu wake akamuuliza, umesoma nini kwa muda wa miaka 30? Akasema mambo manane. Yule mwalimu akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Miaka 30 wasoma mambo manane tu, haya nieleze. Lakini alipomweleza yule mwalimu akamwambia, leo mimi nimekuwa mwanafunzi wako. Moja katika alilosema katika elimu aliyoipata duniani kwamba mimi katika dunia hii raaitu likulli minna sahibu, naona kila mtu hapa duniani ana rafiki yake, mkewe, nani yake, kila mtu ana rafiki. Walakinahu idha faraqa dunya, lakini anapoondoka duniani, anapokufa, marafiki wote humwacha peke yake. Fattakhadtu hasanati, mimi nikaamua kwamba rafiki wa pekee atakayedumu mimi ni mema yangu, amali zangu mzuri, litakuna fil qabri ma'i, kwa sababu ndiye rafiki atabaki na mimi kaburini. Lazima tukienda spidi, usiku unakuja unatukumbusha mauti. Ndio hata ukafundishwa namna ya kulala. Unavolala kisunna ni kama vile unavowekwa katika lahdi, kama vile unavowekwa katika mwanandani wa kaburi, kwa mkono ubavu wa kulia. Na angalia Rasulullah kufundisha maneno ya kukuonyesha kwamba wewe umejikubali ni maiti. Allahumma inni aslamtu nafsi ilaik wa wajjahtu wajhi ilaik wa fawwadtu amri ilaik wa alja'tu dhahri ilaik la malja'a wa la manja minka illa ilaik amantu bikitabika alladhi anzalt wa binabiyika alladhi arsalt. Ni wangapi huyasema maneno haya? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwenye kusema maneno haya akalala kwa ubavu wake wa kulia na akayasema maneno haya, basi atakapoletewa ile visa ikambeba, huyu hakuna cha kumzuia kuingia janna isipokuwa ni kifo kisipokuja. Lakini lau atakufa kwenye kulala kihali hii, amekufa akiwa amesamehewa madhambi yake. Sasa Hasanul Basri amwambia yule mzee, unaonekana ni mtu wa karibu sana na huyu. Ndio kijana wangu huyu. Akamwambia, as'aluka billah, na kuuliza swali hili ya amme, as'aluka billah, na kuuliza wamuonaje huyu aliyekufa? Madha yatamanna, atamani nini huko alipo? Asema in kana muhsinan yatamanna an yauda fayuzida fi ihsani, kama ni mwema kwa mazuri anayoyaona atamani arudi ulimwenguni azidishe wema wake, kwa sababu ya neema minan naimi almuqimi, kwa zile neema za kudumu anazopambana nazo. Wa in kana musian yatamanna an yaud, na pia akiwa ni mbaya atamani arudi, fayusliha amala, ili arekebishe amali yake. Faqala lahu wa hal yastati'u dhalik, ana uwezo wa kufanya hivyo? Aweza kurudi akabadilisha akaongeza? Qala la, haiwezekani. Qala kaifa ana wa mink, je, mimi na wewe tuko hai Tuna uwezo wa kubadilika tukaongeza katika mazuri yetu au tukabadilisha maovu yetu tukafanya mazuri? Qala bala, akasema tunayo fursa. Qala falnajtahid, basi tufanyeni bidii. Upuzi wote huu ulioko yasikitisha katika miji yetu, iwe kila Krismasi wazungumzia watu hatufai kushiriki, ikifika New Year hatufai. Sisi jamani, tumekosa ya kufanya, tumekosa ya kufanya mpaka kila mara twakumbushwa haya. Wewe wajua faida ya kusema la ilaha illa Allah? Una mazuri mangapi ungeyafanya kwa siku? Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, man dakhala suq, mwenye kuingia sokoni, faqala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamd yuhyi wa yumit biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ukaingia tu sokoni, sehemu ya kazi ya biashara, kwenye kampuni yako, mnapo kiwanda chako, ukiingia ukasema maneno haya, kwenye biashara yako ukiingia ukasema maneno haya, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yuktabu lahu alfu alfu hasana. Kwa maneno mafupi unaandikiwa hasanati 1,000,000. Wa yukaffaru anhu alfu alfu sayyi'a, unafutiwa madhambi maovu 1,000,000. Wa yurfa'u anhu alfu alfu hasana, na unanyanyuliwa daraja ya janna mara 1,000,000. Mpaka useme nyuu yao, umekosa kusema wewe, puzi wewe. Hivi hakuna mazuri ya kuyasema wewe? Tuna haki ya kujielewa kwamba sisi hii dunia tunaifanyia kazi, wataka kumfurahisha yule na yule, lakini hawa wanaokufurahia leo, kesho ukiondoka wao wameshakusahau mapema. Lakini Allahu tabaraka wa taala yale uliyoyafanya yote amekuhifadhia mpaka utakuja kujuta siku ya Kiyama. Ujiulize, mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Akhi alkarim, taakkad anna ad-dunya idha mitta lan tahzana alayk. Acha kujipendekeza sana hapa duniani, kwa sababu dunia ukiipendekeza dunia, dunia ukiondoka haitokuhuzunikia, wala usigurike ukakosa kutumia fursa ulizonazo. Kila mtu Allah amempa fursa. Kuna mwenye mali atumie fursa ya mali yake, kuna mwenye afya atumie fursa, kuna mwenye elimu atumie fursa ya kuitafuta akhira yake, kwa sababu usije ukasema niko bize, niko hivi, nikiondoka yataharibika. Wallahi, haraka za dunia, harakatul alam satastamiru wala tanqati. Unachofanya hapa duniani, kama ni ofisi, ukiondoka itaendelea vile vile, na kama ulivyokuwa ukiona ofisini wewe unafanya kazi bora, usiku tu ukiondoka, akija mwingine watu watasema sasa tumepata mtu. Wewe ulikuwa kiatu, wewe ulikuwa sema ukiondoka hii ofisi haifanyi tena, lakini kwa hivyo huna time ya kuswali hata raka mbili za dhuha kwa ajili bize, lakini ukiondoka sema Allah afanye yake, lakini sasa tumepata mtu. Lakini hata yale mali yako, wa amwaluk satadhhabu lilwaratha, hayatabaki na wewe, hata yale mali yako yatakwenda kwa mrithi mwingine ambaye pengine alikuwa hata salamu hakutolei. Wajua kuna watu wengine wamekuwa matajiri kwa bahati mbaya. Kuna watu wamekuwa matajiri kwa bahati mbaya. Mtoto alikuwa mkorofi, hana mahusiano na babake, lakini amekufa baba, tarithi arithi. Amekuwa tajiri kwa bahati mbaya. Huna uwezo hata wa kusema huyu asirithi, haiwezekani.
Ukishakufa ni zake. Kwa hivyo kinachotakikana, tumia fursa ya kulitengeneza kaburi lako, kuliburudisha kaburi lako, kuweka marafiki watakao kupumbaza ndani ya kaburi hii. La kusikitisha ni kwamba hapa duniani ateta bila shay, umekuja huna kitu, lakini ulipopata fahamu na ukawa mtu, tas'a waraa kulli shay, uko mbioni kutafuta kila kitu uwe nacho. Je, alafu nini kinachofuatia? Thumma tatruku kulli shay, alafu utaacha kila kitu. Umetafuta, umepata na utaviacha, lakini hasara iko hapa. Ibn Umar radhiyallahu anhuma asema, libni adam musibatani yatruku malahu kulla wa yusalu anhu kulli. Mwanadamu ana misiba miwili. Msiba wa kwanza ataacha mali yake yote. Hivi ukipita pale custom hukubeba mzigo, utalipishwa nini? Hakuna, ulizwi, huna kitu. Lakini akhira si hivyo, utakwenda huna kitu na utaulizwa vitu vyote. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asema, wa yusalu an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa. Ataulizwa mwanadamu kila hela yake moja aliipata kivipi, kwa njia ya halali au ya haramu, na pia aliitumia vipi. Hukubeba, na ndiyo maswali yamebakia. Wengine wanaenjoy, wewe unadhalilishwa. Mpenzi mu'min, hii dunia isikughuri katika maisha yako, ukajaa kiburi, hujali, unafanya unavyotaka wewe, hujui kama una dini, hujui kama una kitabu, hujui uliletewa mtume. Halitakusaidia ila ni matatizo katika maisha yako. Allah asema, wa'lamu anna fikum rasulallah law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la la'anitum. Jueni mna mtume, mkiacha kumtii mtume ikawa mwataka mtume mambo ya mtume yawatii nyinyi, laanitum, mtapata taabu. Matatizo yote ni kwamba twataka dunia ni yetu, tuitumie tunavyotaka. Tatizo ni kwamba huko kutaka kutumika vile tunavyotaka sisi, ndio tabu zinazidi katika ulimwengu. Isikughuri dunia, kwa sababu dunia itakupokonya kila kitu. Jambo dogo tu, angalia katika mifano ya dunia. Awalu ma yasqutu anka inda mautik huwa ismuk. Kitu cha kwanza kinapotea, kinaanguka katika ukifa, la kwanza ni jina lako. Umefariki kule hospitali, watu waulizana jutha, hawasemi ismu yako, mwili umeletwa nyumbani, an juthatik, wanauliza mwili. Lakini ikifika mahali wamekuja na jeneza, atakulisalia sema karibul janaza, leteni jeneza. Hakuna Hassan wala Muhammad, mwili jeneza, waingizwa pale, wasema lete maiti, jina kwisha. Sasa kama jina lako pia ni tabu kupatikana, utabakiwa na nini wewe? Lipi linakughuri mpaka unajisahau na dunia yako? Kinachotakikana ni kwamba usighurike kwa chochote ulicho nacho, mali yako, cheo chako, elimu yako, nasaba yako, hivi vitu vyote vitaondoka mpaka jina lako litapotea. Kwa nini wewe udanganywe na dunia? Linalotakikana ni ujue kwamba hii dunia ni siku chache, lakini kazi yake ni kubwa sana. Lafita ya dunia, Allah tabarak wa taala sema kullu man alaiha fan. Ile title ya dunia ni fupi, kila aliye juu ya mgongo wa dunia atatoweka tu, lakini kazi kubwa nzuri iliyoko ni kule utakapokwenda, khalidina fiha hasunat mustaqarran wa muqama. Tengeneza kule pakudumu palio pazuri, wala usije ukaifuata dunia kwa sababu ya kutaka kuwaridhisha watu Annasu alladhina ya'rifunak sathiyan sayakuluna miskin, Allah yarhamu. Hawa watu ambao ndio watu wengi siku ya kiyama watalia kwa sababu ya urafiki mbaya. Ya laitani lam attakhidh fulanan khalila. Kuna watu siku ya kiyama watalia kwa ajili ya marafiki. Nini? Ameshindwa, ana lazima amridhishe rafiki yake, lakini hawa marafiki ukifa hawatarudia mara pili. Maskini amefariki, Allah mrehemu. Tena huyo akusema Allah mrehemu si kila mtu. Lakini kuna kundi lingine linaokupa taabu, labda wale ambao wako karibu na wewe sana, katika marafiki wa karibu, mnafanya nao, mnaamiliana nao kibiashara. Hawa vile vile watakuwa ni siku chache, masaa, siku, wiki, wiki mbili, lakini mwisho pengine pale pale mazishini jamaa wapiga stori za kazini, washasahau wamekuja kumleta nani, na mwisho watarudi kwenye vicheko vyao. Na watu labda wale ahli zako, mkeo, wanao, wataendelea na huzuni siku kadhaa, miezi 4 na siku 10, lakini baada ya hapo utawekwa kwenye archive, kwenye faili ya zilizopendwa, hauko tena duniani. Haya ndiyo maisha yameisha, intahat qissatu dunia. Maisha ya dunia yote kisa chake kimemalizikia hapo. Jamal, urembo waliokuwa nao lau utafufuliwa baada ya wiki, walokuwa wakipenda kwa sura zako watakukimbia, hawezi kukushuhudia. Mali yako, afya yako, watoto wako, kila ulicho nacho, ujue hapo ndio habari yake imeisha. Lakini sasa yaliyobakia ni wewe na masala yanayokukabili ndani ya kaburi lako. Wapenzi waumini, tujitahidi sana na taamal fil faraidhi. Kila mmoja ajiulize, mimi kuna mambo ya lazima Allah ameniwekea ni wajibu niyafanye. Kuna mambo ya faradhi kama ibada. Mimi naswali swala tano kwa jamaa. Wajua faida ya kuswali kwa jamaa? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwenye kuswali safu ya kwanza, akawahi safu ya kwanza, huyo anaingia katika sifa inna Allaha wa malaikatahu yusalluna alayhi. Anaipata swala ya malaika na Allah, unajumuisha kwenye swala ya Mtume inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Mtu wa pili anayeswaliwa na Allah na malaika ni yule mwenye kupigania safu ya kwanza kwenye swala. Ni wangapi sisi muhimu kuswali, muhimu kuswali. Jamani, lazima kila mmoja wetu ajiulize, mimi kuna mambo ni faradhi kwangu, nimeyapa uzito kiasi gani katika maisha yangu? Kuna mambo ya sunna. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ma yazalu al-abdu yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba. Mwanadamu kila atakapojikaribisha kwangu kwa kufanya suna nyingi, mimi nitampenda. Wewe hutaki kupendwa na Allah, uenda kwa nani? Ni mgeni wa nani usipopendwa na Allah? Sadaqatu sirri, kuna sadaka za siri. Hali hizi ngumu, tunajua majirani zetu, tunajua watu wetu, tunawajua katika waumini wetu kuna watu wana hali za chini. Usikose fursa kama hizi, kwa sababu mara tu dunia hii hujui wewe uko katika mautati kubra au sughra. Amalun salih, salatul layl, lakini pia tuliangalie sana jambo la husnul khuluq, tabia njema, kwa sababu tabia njema ndiyo fensi inaolinda amali zako. Waweza kuwa na swala nyingi, kwa tabia yako mbovu zikachukuliwa zote. Siku moja Hasan al-Basri amekuja mtu ameanza kumsengenya mwenzake. Kuna nini? Amwambia, mimi nazitafuta hizo hasanati, wewe hata kunifanya zichukuliwe na wengine. Kama nimeamua kumgawia mwingine, nitamsengenya babangu na mamangu.
Kwa sababu hakuna watu naowapenda kama baba na mama. Lakini zichukuliwe na watu hata siwajui. Nenda angalia leo sisi maskani haifani bila kumtaja mtu, hainogi bila kuzungumzwa watu, mtaje yule, mtaje yule, mumzungumze mtu. Pengine dhambi kubwa muhsanati, mutaje wanawake wa watu, binti za watu ambao hamuna ukweli mnayoyasema, umsingizie machafu na hali hana. Mmoja katika salafu saleh, kama sikosei, Sufyan Thauri asema hatari ya kumzungumza binti ya mtu vibaya ni kwamba asema lau utamzungumza binti wa wakati wa Nuh vibaya, wewe umesikia story ya mwanamke mmoja zama za Nuh, siku ya kiyama utaadhibiwa nayo. Ni habari umepata kwenye vitabu hivi za Israiliyat, ukazungumza tu kuhusu mwanamke alifanya uchafu huu, kumbe si kweli. Zama za Nuh, hisabu hii ya kungoja siku ya kiyama. Lakini leo maskani zetu ni vitu vya kawaida kabisa. Kwa hivyo tabia njema hili liwe ni jambo muhimu katika mambo ambayo yatatusaidia katika maisha yetu. Wapenzi waumini, tujue kwamba hapa duniani muda ya sira ni muda mfupi tu tuko hapa, lakini malipo yanayopatikana mbele ya Allah ni makubwa. Na malipo haya tumewekewa sisi. Nahmadullah anna Allah ja'alana ala tariqil janna. Sisi Waislamu, Allah ndiye katuweka kwenye barabara ya pepo. Kule kusema kama alivyosema Mtume, man qala la ilaha illa Allah dakhala al-janna. Sisi ndio tunaosema la ilaha illa Allah. Tujivunie na kalima hii, kalima yenye uzito sana. Tusiharibu kwa kuishirikisha kwa maneno Merry Christmas, Happy New Year. Waingia kwenye ukafiri, waipoteza. Unajua siku ya Kiyama, namalizia khutba yangu na mja mmoja mwanadamu atakayekuja mbele ya Allah ana faili 99 sijilla, ana faili 99 za madhambi, 99 files imejaa, moja kati ya mbingu na ardhi. Ataulizwa huyu mwanadamu, waonaje, una shaka umedhulumiwa katika haya madhambi mengi hivi? Sema sina shaka. Allah tabarak wa taala amwambia, unacho cha kukusaidia? Asema sina. Faili 99 na nini tena ya Allah? Lakini huyu hakumshirikisha Allah, hakuwahi kufanya amali ya shirki. Allah tabarak wa taala atatoa bitaka, kadi moja italetwa, kadi yenye neno la la ilaha illa Allah, itawekwa katika upande mmoja wa mizani na faili 99 upande wa pili. La ilaha illa Allah itajinyenyua na iwe ni sababu ya kuingia janna. Usitezee tauhid, usijiingize katika ushirikina. Na moja katika mbinu ya kuingia kwenye ushirikina, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, mwenye kujifananisha na watu na yeye tayari yuko pamoja na wao. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amara, wassalatu wassalamu ala sayyidil bashar الشفيع المشفع في المحشر، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه، ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. اتقوا الله عباد الله فإن الله مع المتقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. وقال تعالى: ولم يزل قائلا عليما وآمرا حكيما وتشريفا لقدر المصطفى صلى الله عليه وسلم وتعظيما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'a minhum wal amwat. Allahumma ansur ikhwanana fi Falastin wansur ikhwanana fi kulli makan. Allahumma ihfaz al musafirin. Allahumma ishfi mardana wa marda al muslimin. Allahumma arham mautana ajma'in. Allahumma rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma inna nas'aluka fi'lal khairat wa tarkal munkarat wa hubbal masakin. Allahumma rahmataka narju fala takilna ila anfusina tarafat ain wa aslih lana shu'unana kullaha. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Allahumma inna nas'aluka fi'lal khairat wa tarkal munkarat wa hubbal masakin wa idha aradta bi'ibadika fitnatan faqbidhna ilayka ghayra fatinin. Amin. Faya ni'mal maula wa ya ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Aqimis salam.